لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu kipenzi chetu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku hii ya leo ikiwa tupo katika masiku takatifu katika mwezi mtukufu wa Rajab tarehe 21 mwaka 1442, ikiwa ni tarehe kwa upande wa Kiislam kama tunavyojua, na tukiwa tuko katika mwezi wa tatu tarehe 5 mwaka 2021. Hivi hivi haya masiku yanavyokwenda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atuambia ayaman ma'dudat, masiku haya ni machache, yawe ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na yawe masiku kama yale wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, na haya masiku na maisha kwa jumla nudawiluha baina nnas, tuyabadilisha baina ya watu. Na maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema wa man nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun. La nu'ammirhu, hatuwape umri. Wa man nu'ammirhu, yule ambaye tuampa umri akawa na umri mrefu, au nunakisuhu, au tunampunguzia ule umri wake, yani nu'ammirhu nu'tihi al-umr, tuampa umri. Ndio maana tuna watu vijana wa miaka 20, miaka 15, na tuna watu wazima wa miaka 30, 40, 50, 60, 70, 80. Yani nu'tihi al-umr, kisha nanqusuhu, nanqusu al-umri, kwa kuupunguza ule umri aondoke hapa ulimwenguni, ili tuwape fursa watu wengine waje katika ulimwengu huu. Haya yote yanayofanyika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema afala yaqilun, wale wanadamu haingii katika akili yao ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo, yuwapa umri na yuwanyima umri, yuwaondoa watoto katika ulimwengu huu na wanaacha wazee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaondoa watu ambao ni wazima. Leo hii, wiki iliyopita, wangapi tumewazika? Na hum ala siha, wako na siha, wala yufakiruna anil maut, hawafikiri kuhusiana na masuala ya mauti. Na wale wamo kwenye vitanda ICU wamelala pale, hatujui, na baada ya muda tuwapata kwamba hum watembea na ala siha, wanapata siha na wanatembea. Wale ambao walikuwa kuna siha nzuri na afya wanaondoka katika ulimwengu. Afala yaqilun, je, hawa wanadamu hawazingatii kwa mambo haya wakajua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio yuko pahali pote? Ndio maana siku hii ya leo tunaendelea na zile silsila za khutab ambayo tumezianza tangu mwanzo wa mwaka huu, tunaziita khutba au khutab zinazohusiana na maqasid sharia. Yani tuna khutba tumezianza takriban tangu mwanzo wa mwaka huu, makusudio ya sheria au ad-daruriyat al-khams, au dharura tano muhimu. Na ndio wale wanazuoni wa maqasid waliobobea katika hii ilmu ya usul. Ilmu al-usul ni ilmu ambayo inazungumzia zile asli za sheria, ile misingi ya sheria. Ndio wanasema katika miongoni mwa wanazuoni wale wakubwa ni kina al-Imamu Shatibi. Imamu Shatibi amebobea katika usul na katika hii ilmu ya maqasid, kwa kizungu wanaita higher objectives au the intent of Islamic law, ama higher objectives of Islamic law. Sisi hapa kuja ulimwenguni, iwe ni ulimwengu mzima global, ama iwe ni hapa Kenya, ama iwe ni hapa kwetu Kwale, ama iwe ni hapa katika msikiti wa Masjidi Nur wa man haulahu, na wale ambao wapo karibu na msikiti Nur, twajiuliza maswali, makusudio ya sheria ni nini? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuuliza sisi kwamba je, nyinyi mwadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba nyinyi abathan? Mimi nimeumba nyinyi abath, kwa mchezo, tuje hapa ulimwenguni tuzunguke hapa Ukunda, tukienda beach, tukishindana na mambo ya mashamba, tukipigania mambo ya siasa katika misimu ambayo inakuja ni ya siasa, urongo mwingi, upate huyu anaingia huyu, twajenga chuki katika jamii yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia katika masuala kama hayo, abatha wa annakum ilaina la turja'un, na kwamba kwetu sisi hamtorudi nyinyi. Fataala Allahu almalikul haq, Mwenyezi Mungu ametukuka ambaye ni mfalme na ni haq. Tutarudi sote na kila mmoja wetu ataulizwa kwa yale aliyoyafanya. Ikiwa wewe ni kiongozi, utaulizwa katika uongozi ulionao. Ikiwa wewe ni supporter wa ule uongozi, utakwenda ulizwa. Kwa hivyo hakuna njia, ndugu zangu Waislamu, tutasalimika na masuala kama haya. Suala ni kwamba je, wale ambao tunawatilia umuhimu kuwaleta katika nyanja za uongozi, kwa sababu kuna watu wana fikra za kwamba ule uongozi hauhusiani na dini. Hasha, hasha wakalla, hasha wakalla. Kila jambo tunalolifanya hapa, nani aliyetuumba? Allah. Huwa alladhi khalaqa lakum wama fil ardi jamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaombeni nyinyi na waman fil ardi jamia. Ile man ni jinsi, kila kilicho chochote kizungumzacho, kitaje chochote. Kenya imeumbwa, Kibundani imeumbwa, Nur imeumbwa, wewe umeumbwa, mtaje mtu yoyote, mpaka uongozi. Walladhi khalaqakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, amekuumbeni, anasema hivyo. Wastamarakum fiha, ile ni istimar. Istamara, akawafanya nyinyi kuwa wasimamizi. Wasakhara lakumul an'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanyia wepesi wanaam, yani wanyama. Fanyia wasakhara lakumul bahr, wafanyia wepesi katika bahari. Tastakhrijuna minhu hilya, Mwenyezi Mungu ametupa bahari hii hapa. Tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha, mule baharini kunatoka mapambo. Je, kuna mmoja wetu hapa ashawahi kutoa akaenda katoa mapambo? Hii bahari tufaidika nayo. Tunazungumziwa kuhusu habari ya blue economy. Je, ipo blue economy? Twafaidika nayo sisi kama watu wakazi wa hapa? Kama tufaidiki, je, tuna umiliki wa zile sehemu? Kuna tatizo gani? What is the gap? What is the crisis ambazo zipo mpaka hatuwezi kufaidika nazo? Asilimia hapa lao tuangalia 80 hawana makazi. Ila aina nadhhab?
Fa aina tadhhabun, twenda wapi? Kuna tatizo gani? Sasa hii ndio misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kupitia kwa hawa wanazuoni wana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiongozi na masahaba, ikawa kuna usul au kuna maqasidu sharia, makusudio ya sheria ikiongozwa na Uislamu umekuja katika hifdhu din ambayo ndio tunaizungumza. Na hifdhu din ni hifdhu din almutakamila, ni kuhifadhi dini ambayo almutakamila, protection of religion. Na hii din almutakamila ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin. Inna salati, sala zangu, Mtume wa sallam akisema, wa nusuki, na kuchinja kwangu katika zile taadhim na ibada za haji, wa mahyaya, na uhai wangu wote. Na tukizungumzia uhai ni from the cradle to the grave, min almahdi ila aina ila lahdi. Mtu anapozaliwa akiwa yuko na mzazi wake, huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutoeni nyinyi katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a. Kuna mtu hapa akizaliwa tu yojua? Hakuna. La ta'lamuna shay'an, tena nitumia neno kama hilo, sio min ba'di shay, shay'an qat, hakuna kitu unachojua. Mama katika ile mkuzo wa development za mtoto akaanza kukusoma kutoka pale ukiwa mdogo, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto akakupa fahamu ya kwamba wakati huu wataka kula, wakati huu wataka kulala, na wakati ule unapofanya inabidi mama adapt time yako, adapt wakati wako. Na mzazi yule tunakuja moja katika masiku unamwambia yule mama, mimi hanipendi, na unasema ya kwamba mzazi yule ana wivu na mimi. Wewe ni nani? Ako na wivu na wewe ndio amekukuza. Ama anasema mzazi wangu ananiroga, ananifanyia uhasi. Kuna watu wana mitamsho na tunao, hum min bani jildatina wayatakallamuna bialsidatina, ni katika watu wetu na wanazungumza ndimi zetu. Wamo wanaosema maneno kama hayo. Kisha anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu au msikitini anasema Allahu akbar, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ndugu zangu Waislamu, hifdhu din, kuhifadhi dini katika zile makasid tano ambazo nimezungumzia. Sasa ni mwezi wa tatu ninazungumzia masala ya hifdhu din. Lau tuanza kuzizungumzia hizi dharura, basi itachukua kama miaka 10 na hatutozimaliza, na tutaika darasa kila siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika hifdhu ad-din, kwa sababu aw man kana maitan, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa mfano au man kana maita, yule ambaye amekuwa mait, fa ahyainahu, na tukampa uhai, waja'alna lahu nuran, na tukampa yeye mwangaza, nur yamshi bihi fi nnasi, yaitembelea nuru ile, watu waiona nuru kama ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha, je, mfano huu ambao ni nuru ya din na nuru ya mwangaza, asema mfano wake si kama mtu aliyeko kwenye giza, laysa bikharijin minha, yumo mule ndani, hawezi kutoka katika giza kama ile. Dhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapamba disbelievers, wale wasioamini, yuwapamba makanu kwa sababu ya mambo wanayoyafanya. Kwa hivyo hifdhu din ni katika asas, ni katika dharuriyat muhimu ambazo zahitajika Zijulikane na ziweze kufahamika katika misingi ya kukuza yule mwanadamu katika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika hifdhu din wale wanazuoni wakasema, lidha, kwa ajili hiyo, faqad sharaa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta katika sheria mambo kama haya ili ile hifdhu din iambatane na mambo gani? Jambo la kwanza katika hifdhu din, jambo la kwanza katika hifdhu din ni kuamini, al-imanu bid-din, kuamini dini. Kisha suala lingine ambalo ni muhimu, al-amalu bihi. Ile dini tushaifahamu, tushaisoma, tuielewa, basi ni amal bihi, ni kutenda katika ile dini, kuifanyia amal, kufata wajibati wa dini. Na dini, mtu akishatoa shahada, jambo linalofuata ni salah, na salatu imadu din. Hizi nguzo zilizopo hapa ni nguzo nne. Lau moja twaiondoa, basi hili jengo haliwezi kusimama. Ndio Uislamu umekuja kuangalia zile pillars za dini zitahifadhiwa vipi. Na jambo la kwanza ni swala. Leo hii kama hii fajri iliyoswaliwa leo, imamu yupo hapa, pengine laini mbili tatu, ndio kawaida. Lau fajri tutakuja iswali kama hivi, basi wale jamaa nje pia wakituona wataogopa. Mwanzo wa salatul fajri tuswali hizi swafu ambazo zipo wakati huu. Ndio kwa nini wale ambao ni maadui wa Uislamu watuchezea. Tumkuwa sisi rahis, tumkuwa sila, we become a tool, tuchezewa left right, hatuna msimamo mmoja. Na alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale waliosema ya kwamba Mola wetu sisi ni Allah, thumma madha fa'alu ba'da dhalik istaqamu, wakawa steadfast, wakawa na msimamo. Na msimamo, ndugu zangu Waislamu, sio mpaka ubomolwe. Msimamo ni ideology, ni concepts, ni values, ni virtues, ni ethics. Je, tunazo ndugu zangu Waislamu? Ndio utapata representation za watu ni wale leaders. Viongozi gani tunawachagua sisi? Utakwenda ulizwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pawa pesa pokea, yaumul qiyama utangojea. Ndio hakuna tofauti. Miaka nenda miaka rudi, viongozi tulionao, kuna kitu gani kinafanyika? Angalieni, hizi ni islah. Hamlipi tax, mnalipa. Utashangaa nazungumza masuala haya. Sisi hapa tuko ulimwenguni, na jambo lolote linalohusu jamii yetu linatuhusu sisi. Kuna policies zawekwa, sheria zawekwa. Ni kina nani wenye kujadili sheria kama zile? Je, ni watu ambao ni akifaa, wana uwezo? Inarudi katika hifdhu din. Qul inna salati wa nusuki, sala ambao ni amalul fardi au jamaia au jamai, amali yangu na yako, swala, alhamdulillah, wa nusuki, na katika ibadat za kuchinja na haji, inna salati wa nusuki wa mahyaya. Mahyaya imekuja ni am, uhai wako wote unaozaliwa, kisha wa mamati, na kuondoka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo jambo linatuhusu ni uhai, utautumia vipi katika hifdhu din, utautumia vipi katika muamalat, utautumia vipi katika bia environment, utautumia vipi maa al-aqriba, na majirani, utautumia vipi na maa al-ahl, na familia, maa al-aulad, na watoto, maa al-ikhwa, na ndugu, wal akhawat, na kina dada zetu. Tutautumia vipi katika kukuza jail ya mustakbal, kukuza vijana. Leo mimi nikifanya assessment hapa 90% ni watu wazima. Where aina shabab? Where are the youth?
Vijana wako wapi? Wazee hatuna vijana, where are they? Wanaswali wapi? Nimekwenda katika karibu misikiti minne mitano, hakuna vijana. Wako wapi? Tujiulizeni ndugu zangu Waislamu, tumekosea wapi? Aina almustaqbal wa youth? Where is the future of our youth? Wale walioko katika sehemu hawataki kuondoka, vipi tutawapa nafasi tuwaite wale wengine washike? Yatakana tuwe na concept za irth, intergenerational leadership succession. Yarithuni wa yarithu ala Yaqub. Zakaria katika umri aliofika na ibada alizokifanya, na ikapitia kwamba ni story ndefu. Zakaria kamlea Maryam, kullama dakhala Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha. Zakaria akiingia kwa Maryam anamuona katika mihrab, hiya ta'budu Allah azza wa jal, na apata kwamba kuna riziki. Anamwambia Maryam, hivi hivi umevipata wapi? Anasema hivi vimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuwarzuku ambao anawataka bila hisab. Hunalika daa Zakaria rabba, hivyo ndio ikawa Zakaria yuamuomba Mola wake, amwambia rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, jalie na mimi niwapate watoto katika hali kama hii, wawe watakuwa wameshikilia pale alipopaacha Zakaria. Akamwambia ya Zakaria, inna nubashiruka bighulamin nismuhu Yahya, tutakubashiria wewe tukupe mtoto. Yule mtoto pia sisi tutampa jina, si jina kutoka kwako wewe, jina akampa ni Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samiyya, hatujali hili jina ni la kwanza, hatujampa mtu yoyote, wewe ni mtu wa kwanza kukupa jina kama hili. Yani ndio asema habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu ala Yaqub, yule waliyi, yule mtoto, fayarithuhu bima indahu, amrithi kwa yale alionayo. Kisha wayarithu ala Yaqub, na arithi kizazi Yaqub fil istiqama, fi tatawwur, fil ilmu, katika ilmu, katika istiqama. Si urithiwe katika kupanda minazi ama urithiwe katika kufanya mambo ambayo ya kihunihuni, urithiwe katika vitu ambavyo ni viovu. Asema yarithuni wa yarithu ala Yaqub, intergenerational leadership succession. Do we have one? Tunazo hizo concepts katika majumba yetu? Na sisi citizens, our reflections ni reflection ya wale leaders. Kiona leaders wa kucheza chakacha na kwenda imba, these are leaders ambao tunawapigania. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kusikitisha. Nani alisema katika ulimwengu huu kuchaguliwa kiongozi mpaka uende ukacheze chakacha katika majukwaa? Min aina hadha? Is it in the constitution? Tukiangalia constitution chapter 4, constitution ya Kenya inasema kwamba kuna, au chapter 6 inazungumzia masala ya integrity, ya kwamba kiongozi ni lazima awe na tabia nzuri. Vipi tutachagua viongozi ambao mufsidina fil ardh? Hatujamchagua shaiba mashamba 10, hatujamchagua shatia mimba watoto 10, hatujamchagua shafanya vurugu la kila aina. Hata Firauni ni mwanafunzi. Ndugu zangu Waislamu, ila aina nadhhab, twenda wapi? Twatoka wapi? Tuko wapi na twenda wapi? Hii ni vows tuchukue kama changamoto, kama mindset, tujibadilisheni ndugu zangu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Taghyir lazima ije katika nafsi yako ndugu zangu Waislamu. Kila nafsi yake tuazimieni, tufanyeni taghyir.
Na hapa tuko ndani ya msikiti, tuanzeni taghyir from now, si kesho au si kutoka pale nje, tunaanza hapa. Changes. Imekuwa swala zetu ni za mapekupeku, hazina misingi. Hapa hapa twatoka, kisha tutaenda wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna kunna mustahzi'in nastahzi haula. Tuwafanyia istihzai, kwa sababu istihza si lazima uiseme, inaweza kuonyesha katika vitendo vyako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiza mema na kuyafuata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahil fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu mattakhadha sahibatan wala walada. Amma ba'd. Tukimalizia katika sehemu ya khutba yetu ya pili, ndugu zangu Waislamu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'an kuhusu ashhurul hurum, akasema alhajju ashhurun ma'lumat, miezi mitukufu ya haji ni miezi maalumat, yani maarufa, miezi mitatu. Na miezi ile ina harakati nyingi katika harakati za haji, yani miezi maalum. Na akasema katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai, April ndio itakuwa ni Ramadhan mpaka mwezi uonekane, lakini baina tarehe 12 mpaka 14 hapo moja katika siku ndio itakuwa ni siku tukufu au mwezi mtukufu wa Ramadhani utaanza mahali hapo. Tuko Rajab. Je, tuko tayari kubadilika? Tuna mipangilio gani katika kupanga mwaka mzima mpaka ifike wakati wa uchaguzi mwaka ujao, watu washaanza kujipanga. Je, umejipanga Ramadhani na mambo gani? Na umejipanga na kuondoka katika ulimwengu huu na mambo gani? Na kuna legacy gani utaiacha katika ulimwengu? Kama baba, kama kiongozi, una jambo gani ukienda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau watuondoa katika ulimwengu utasema ya Allah, mimi ni mja wako, nimekuwa na madhambi mengi, lakini kuna jambo fulani hili nilifanya kwa ajili yako, moja tu. Tunao mambo hayo? Ikiwa hatuna na vifo vya ghafla vimezidi, umejipanga vipi? Hapa utaishi milele? Uko tayari kufuata haki? Ndio Saidna Umar akasema maneno mazuri ambayo maneno yale yanatumika katika constitution za ulimwengu. Akasema fala yamna'annaka qada'un qadaytahu bilyawm, usizuilike wewe. Fala yamna'annaka qada'un, usizuilike, usiadaike katika kutoa uamuzi katika siku hii ya leo. Fala yamna'annaka qada'un qadaytahu bilyawm fahudita fihi lirushdika an turaja'a fihi alhaq. Fahudita fihi, hakika kwamba uongoze wewe kwa sababu lirushdika, katika uamuzi wa kisawa, an turaja'a fihi alhaq, ili urudi nyuma katika kufanya mambo ya haq. Fa innal haqqa qadimun la yubtiluhu shay, hakika kufanya jambo la haki ni jambo la zamani. Alhaq ghaira hadith, haki si jambo la kisasa, ni jambo qadim, jambo la zamani. La yubtiluhu shay, hakuna jambo litabatilisha haki. Ikiwa haki iko pale ni haki. Tukifanya makosa ya kuleta viongozi ambao ni wabaya, ambao hawana mielekeo, ni haki na twaona, na baada ya muda twalalamika kwamba tumefanya makosa. Kwa hivyo ile ni haki. Wa inna murajaatu alhaqi khairun min at-tamadi fi al-batil. Hakika mtu kurudi katika haki akajua alikosea hapa, na mfumo ni huu wa miaka mingi watu wanakosea. Fa inna murajaatu alhaqi khairun min at-tamadi fi al-batil, ni bora kuliko mtu kushikilia jambo ambalo ni la batil. Ndugu zangu Waislamu, tukimalizia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumiliziwa ila kafati nnas, kwa watu wote, lakini alitoka Makka, alizaliwa Makka, na walipozaliwa Makka akaja na risala alhaq, risala alislam, akaja na risala ya Uislamu, au akaja na message ya Qur'an na kuongoza watu. Lakini wale watu wa Makka walimfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika sehemu akaiangalia Makka na akalia, akasema, wallahi lau kwamba hawa watu wangu hawakunifukuza lama kharajt, nisingetoka hii Makka. Na hiyo ni dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mapenzi ya ile sehemu aliyozaliwa. Na sisi bila shaka tuna mapenzi ya ile sehemu ambayo tumezaliwa, tuna mapenzi na ile eneo, tuna mapenzi na Uislamu, tuna mapenzi na jamii. Twapoteza nini na twakosea wapi? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha akasema, dhalika, ndio kwa ajili hiyo, bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala nnasi au ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndio wengine wakasema hii pia ni miongoni mwa asbab nuzul, sababu ya kuteremshwa ile hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye amefukuzwa na watu wa Makka. Akasema kwamba Allah katika Qur'an, lam yakum mughayyiran ni'matan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akaondoa ile neema aliyowapa. Tuna neema nyingi, neema za mashamba, neema za bahar, neema za minazi, neema za korosho, neema za bahar. Je, tufaidika nazo? Tuna tatizo gani? Na neema nyingi ambazo wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, tukianza kuzihesabu zile neema za Allah tuweze kuzimaliza. Kwa hivyo lam yaku ni'matan an'amaha ala qaumin, au lam yaku yughayyiru ni'matan, au lam yakun yughayyiru ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zile neema za watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haziwezi kuzibadilisha mpaka nyinyi muzibadilishe wenyewe. Tukianza kuuza mashamba ndio tubadilisha zile neema. Wizi upo, matatizo yapo ya mashamba, lakini kuna matatizo mengine tunaika watu ambao wanarudi wanachukua yale mashamba. Leo jambo la kushangaza, miliki nyingi ya mashamba yale si ya watu wetu ambao ni wamezaliwa hapa na ni kwao, wengine wamedhulumiwa. Ukianza Likoni mpaka Lungalunga au Vanga, hizo bichi za kwanza zote nyingi zao sio katika sisi. Tatizo liko wapi? Yawaje? Na viongozi wapo hapa ambao ndio wanasimamia masuala kama yale. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yahitaji, yanakuumiza wewe. Ulimwenguni uzaliwe maskini na ufe maskini na una ardhi, ni tatizo kubwa. Kwa hivyo taalau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, Mwenyezi Mungu atuambia tuje katika Dialogue between me and you, between we and government, between we and county government, between we and the society. Tuwe na dialogue ya kufuatilia mambo kama haya ili tuweze kuwa na mwelekeo na tutengeze leadership succession, leadership plans za jamii zetu, ili wale wanaokuja wapate fursa ile ya kwamba yarithuni wa yarithu ala Yaquba waja'alhu rabbi radhiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe ni wenye kusikiza mema na kuyafuata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا بالقرآن العظيم من الشقاء إلى السعادة، ومن النار إلى الجنة، ومن الظلمات إلى النور، ومن أنواع الشر كله إلى أنواع الخير كله، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.